Kapteni, bwana, leo watu wanalalamika mmebebwa.
Naam. Hapana, sio kubebwa. Wao wakati wanalalamika, mimi nimeumizwa na matokeo haya.
Matokeo ya sare, ya suluhu, hata wenyewe wameumia bwana.
Nimeumizwa na matokeo ya sare. Ndio. Sasa wao kama wameumia, mimi nimeumia zaidi kwa sababu sio goli.
Tena wale wameweka goli kambani, kinachowauma
Sikiliza nikwambie, lazima mimi niwe mkweli. Matokeo niliyoyapata leo yameniumiza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sijazoea mimi kutoka sare na Simba. Sawa, nimezoea kumfunga Simba, sijazoea hichi nilichokipata. Tena kawaambie wachezaji na ndugu zangu wengine wote wana Yanga kwamba mimi kama kapteni nimeumizwa na matokeo tuliyoyapata leo, kwa sababu sisi tulikuwa nyumbani, si ndio? Yaani ni kama tumefungwa tu. Umeelewa? Kwa sababu niko nyumbani mimi napata sare na Simba. Kwa nini nipate sare na Simba? Na wakati Simba mara ya sita mfululizo namfunga. Lakini pia vile vile niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa sababu tuliwaambia waandae timu kwa lengo la kutupa challenge. Wameanza kujitahidi kutengeneza timu. Wamefanya maingizo mapya, yanaanza kuonyesha namna gani yanawasaidia. Yes. Lakini ndio hivyo, tunaweza tukasema pengine tuna injuries zingine zimesababisha, sababu nafahamu moto wa Pacome. Na wengi walikuwa wanasema mwalimu ni muongo, mwalimu ni muongo. Kwa nini Pacome hivi tumemwona mazoezini? Hofu yao ilikuwa ni Pacome.
bwana, wanasema huyu Depu huyu ni mtu ama mchezaji wa mechi ndogo ndogo bwana, amedhihirisha leo tena bwana.
Hapana. Njoo ndugu yangu.
Depu bwana amedhihirisha leo tena kwamba ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo bwana.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Wewe nikwambie kitu kimoja. Hii ni game ambayo ilikuwa ni tough. Lazima tuwape heshima yao. Umeelewa? Simba wamekuja vizuri, wamejipanga namna ambavyo walianza kwa kupushi sana mashambulizi. Sawa? Depu alikuwa anacheza na mabeki wawili. Yaani man to man alipo hapo. Umeelewa bana? Lakini ndio maana unaweza kuona mwalimu amemuongeza Prince Dube. Prince Dube alikuwa anashambulia kutokea pembeni. Lakini pia lazima ukubali kwamba ni mechi ambayo lazima utumie, yani utumie akili sana. Unaweza ukamwambia mshambuliaji wako bana, ingilia kati, tokea pembeni, fanya hivi. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba huwezi kusema kwamba ni mchezaji wa kawaida. Hapana, ndio mchezaji ambaye amecheza mechi chache na ana magoli mengi. Wewe unasemaje? Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Kilichonisikitisha mimi ni kwamba Israel Patrick Mwenda bwana ametiwa kapuni bwana na Kibabage. Wekwa kapuni na Kibabage leo bwana.
Nimpongeze sana Kibabage.
Furukuti.
Nimpongeze sana Kibabage. Moja kati ya wachezaji ambao walikaa chini wakajitafakari ni pamoja na Kibabage. Amecheza vizuri sana huku alikokuwa na alikoanza alikuwa sio mwema kwenye mpira. Lakini sasa hivi ndugu yangu umefurahi?
Bas.
Ngoja, umefurahi?
Bas.
Matokeo yamekufurahisha? Mimi nimeumia.
Ah, matokeo hajanifurahisha kwa sababu tumenyimwa goli letu.
Mimi nimeumia. Asio goli lile.
Ah,
Bwana
Asio goli.
nenda karudie.
bwana kapteni, mara chache sana kipa anakuja kuwa man of the match.
Asio goli.
Hii inamaanisha kwamba nyinyi mlizidiwa sana leo.
Kwanza nimpongeze sana Djigui Diarra, screen protector. Diarra mara nyingi ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakiumizwa sana wanapokuwa wanacheza na Simba. Anaumia sana akikosa matokeo. Lakini unaweza ukaona ni mchezaji wa namna gani. Kiukweli amedeserve kupata ile tuzo ya man of the match kwa sababu Simba kuna nyakati walishambulia sana na walipata nafasi kama mbili tatu hivi za wazi, lakini amejitahidi sana. Hata goli ambalo wanadhania kwamba lilikuwa ni goli, alienda tena kucheza. Umeelewa? Na yule bwana akatouch kwa mkono akafunga goli. Kwa hiyo lazima tukubali Djigui Diarra screen protector. Hakuna golikipa kama Djigui Diarra. Ukimfananisha Diarra na magolikipa wengine ni wazi shahiri utakuwa una matatizo ya kifikra.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba mlizidiwa leo.
Sio kuzidiwa, ni walikuwa wanashambulia, hata sisi tumepata nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Lazima
Ukilinganisha nafasi zenu na zao za kwao ni nyingi.
ndio maana kama wamepata nafasi, ina maana wachezaji wao hawako makini, kwa sababu nafasi kama ile ambayo amekuja kupata kama sikusahau ni Rwemba, si ndio? Nafasi kama ile akiipata Prince Dube, akiipata Depu, hawezi kukuacha. Hawezi kukuacha.
Mimi nikushukuru.